Bado wanazuia, bado wanazuia. Na malaika akimaliza kuweka muhuri watoto wa Mungu aliye hai, ataachilia. Na akiachilia, yako mambo ambayo yatatokea, ila usiogope kwa sababu zifuatazo. Mungu akiona ya kwamba wewe huna karama ya kustahimili, atakupumzisha hadi wakati huo. Ila akikuona kwamba ni ngangari, atakuacha uwe shahidi. Na huo ungangari wenyewe haupatikani kwako, unapatikana kwake, maana ni karama ya Roho Mtakatifu. Ukitaka ujue, kamwangalie Yohana wakati anachomwa, anachemshwa kwenye mafuta. Ndume inaingizwa kwenye mafuta inaimba. Ingekuwa wewe tu ukilikuwa na tone la mafuta ukikaanga vitunguu, unaita mama mpaka nyumba ya pili inasikika. Ukitaka ujue kwamba ufia dini ni karama, wala usipate pressure, nenda kaangalie Shadraka, Meshaki na Abednego. Wale jamaa wanakuambia mfalme ni rahisi namna hii, hatuwezi kukuabudu na kuabudu miungu yako. Sasa kama ni moto tuko tayari. Na moto unaongeza, jamaa wanaingia. Hiyo ni historia chache tu nakupa. Nenda kaangalia historia ya kanisa wakati Urumi inatesa Wakristo. Watu walikuwa wanakatwa na misumeno na walikuwa hawapigi kelele. Ile nguvu inatoka wapi? Sio ya kwao, inatoka juu. Haleluya. Haleluya. Mmoja wapo anaitwa Perpetua. Mpaka Roman Catholic imeshamhodhi sasa hivi ni mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Perpetua. Huyo mwanamama alikuwa ni chuma kingine. Alipigwa pembe za ng'ombe akiwa mjamzito ili tu akane imani, akagoma. Na wakati wanaendelea kupiga, yeye anasema usiku kabla ya ile tukio kutokea, alimsimulia ndoto mama yake. Akamwambia, nimeona wafia dini wengine. Anasema nimeona ngazi ndefu ikipanda hadi juu. Anasema nao wananinyoshea mkono wakiniambia njoo. Anasema wanatabasamu kubwa wananiambia njoo. Akamwambia mama yake, hii ni ishara ya kwamba Mungu ameamua nife kifo cha mashahidi. Hao ndio mashahidi. Haleluya. Na kwa Kiswahili wanaojua msamiati huu vizuri ni Waislamu tu, Wakristo hawajui. Ukimwambia Muislamu shahidi anajua ni mfia dini. Sisi tunajua kwa Kiingereza tu martyrs. Mpaka kule Uganda unajua hata sisi ukisikia kina Mbaga, tuna Mtakatifu Mbaga kama mlikuwa hamjui. Alifia Uganda akiwa amepeleka Injili. Na mpaka sasa hivi Roman Catholic pia wamekuwa na wamemhodhi pia, anaitwa Mtakatifu Mbaga, na wana kanisa la Mtakatifu Mbaga pia mpaka leo hii. Sikiliza nikwambie, Mungu hata ruhusu malaika waachilie mpaka muhuri ufanye nini? Na hivi ninavyoongea na nyinyi watoto wa Mungu mlioko hapa, malaika wa Mungu wanapita kila mahali wakiweka muhuri watoto wa Mungu aliye hai. Na nitakupa ushahidi hapa leo. Muda ukiwa ni mbovu basi kesho. Mungu anaweka huu muhuri kwa Wasabato, kwa Wamennonite, kwa Waanglican, kwa Wapentecost, kwa wa Roman Catholic walioko huko. Mwisho kabla Yesu hajaja, atawaita wote kutoka madhehebu yote, watatambuana, wataungana kwa kitu kimoja. Wote wataanza kutambuana. Ndio sababu mtu mwenye akili ya kiroho yeyote hawezi kugoma kusikiliza mafundisho, kwa sababu hiyo dini sio ya kwake. Na ukijiona wewe umekaa hapa ni Muanglican, umekaa hapa Mpentecost, unaangalia YouTube, wewe ni dhehebu lingine na wala sio Msabato kama mimi, lakini unasikiliza mahubiri haya, kuna alama ya Mungu inakaribia kwenye uso wako. Maana katika neno hatubaguani. Lazima tuangalie neno linasema kitu gani. Hivi tunavyoongea, yule malaika yuko busy kuweka alama watoto wa Mungu aliye hai. Na jana niliwapa tahadhari nikawaambia kuna wachungaji wa Mungu aliye hai wapo kwenye madhehebu mengine huko. Sisi hatuwajui, ila Mungu anawajua. Anasema mwisho nitawaita, ndipo kutakuwa na kundi na mchungaji mmoja. Wako kule. Haleluya. Haleluya. Wako huko. Anasema vita isije karuhusiwa mpaka wawekwe alama. Naomba zile bahasha zangu sasa hivi hapa. Sikiliza. Zama hizo wakati maandiko yanaandikwa, Waliokuwa wanasoma kitabu cha Ufunuo kanisa la awali, wao walikuwa wanajua hii lugha kwa sababu ilikuwa ni lugha ya Mashariki ya Kati, ilikuwa ni lugha ya kwao. Walikuwa wanaelewa hizi alama jinsi zinavyowekwa kibiashara au kwenye mifugo. Bahati nzuri hapa nipo katikati ya Wagogo na Wakaguru, si ndio hivyo? Naongea na watu wana binadamu. Unajuaje kwamba ng'ombe ni wa kwako kwenye kundi kubwa? Kwa sababu kuna nini? Kuna alama ambayo unaiweka. Sasa sikiliza. Hizi hapa ni bahasha kama unavyoziona. Wale wote ambao mliandika hizi bahasha, naomba mje hapa mbele. Wote mlioandika, njooni hapa mbele. Haraka haraka tuokoe muda. Tunapambana na huu muda wa sasa hivi kwa sababu hali yetu ya umeme sio nzuri na hatuna taa. Kwa hiyo nilisema kwamba somo lisipoisha nikikupatia bahasha ambayo sio yako uniambie. Njoni tu hapa, njoni. Mmeona eh? Kinachoendelea mmekiona? Nimeanza kumpa huyu bwana, ameikataa bahasha. Alivyoikataa huyo hapa akaitambua bahasha yake. Shika bahasha yako. Na wewe sio ya kwako? Ya kwako. Oh. Umeona? Umehakikisha ni ya kwako eh? Ya kwako. Ya kwako. Ya kwako. Jiridhishe. Amechukua sio ya kwake, umeona? Ambacho si chake amekirejesha kwa mwenzake. Moja imekosa mtu. Moja ndio imekosa mtu. Lakini zote zimepata watu. Rudini na bahasha zenu. Huyu mtu amekosa mtu wake, kwa hiyo bahati yake mbaya. Sasa naomba unisikilize sasa. Jambo la kwanza kabisa, kila mtu lazima awekwe alama. Haleluya. Sikiliza. Sikiliza. Katika masuala ya kiroho tuna alama zisizoonekana. Ndiyo sababu mganga wa kienyeji akienda eneo lingine anamtambua mganga mwenzake. Mchawi akienda eneo lingine anamtambua mchawi mwenzake. Na kama walipanga kukutesa, wanakuwekea alama, kila unapokanyaga wanakuona. Ndiyo sababu kuna alama ambazo hazionekani kwa macho ya kawaida, lakini wao wakutazama hivi anaona, anajua huyu ni mwenzetu au huyu ni gari letu, atubebe. Na hii nimeifundisha sana, nikawaambia watu usije ukatengeneza uadui na mtu, maana hakuna mtu anayekuchukia, ila kuna roho. Yule mtu hata kama akifa ataibuka mwingine. Na ukiwa mtu wa Mungu popote utakapokuwa, hata kama ujifiche, wakikutazama hivi watajua habari yako hapo. Mliosikia kisa hiki nimekisema wakati nachunga kule Kitunda, kuna mshiriki wangu mmoja mambo yalikuwa ni magumu kweli kweli, akaamua kwenda kwa mganga wa kienyeji Buguruni. Wakati yuko pale amepanga foleni, nafasi yake ikafika, akaingia mpaka mle ndani kwa mganga. Alipofika tu ndani pale kwa mganga, mganga akamwambia, kwanza mama mmoja ndiye anamtambulisha, anamwambia kuna mwenzangu nimemleta anayemsaidie. Akasema kumbe ndio sababu kila nikitega mitambo yangu haikamati. Nikawa natafuta nani sababu, kumbe ni huyu, aondoke hapa. Leo wakati nasoma Roho ya Unabii kuna neno nimekutana nalo. Mungu atusaidie sana tuweze kulielewa. Ellen White anasema siku moja pazia litaondolewa tukifika mbinguni. Anasema ndipo tutajua baadhi ya maombi ambayo Mungu hakutujibu yalikuwa ni kwa ajili ya baraka yetu. Yaani kutojibiwa ilikuwa ni baraka. Sasa wengine akiona hajajibiwa anaamua kwenda kwa mganga. Mwingine akiona hajajibiwa anakwenda kwa mizimu. Anasema kuna mengine ambayo hatujajibiwa, ila kutokujibiwa kule ni baraka katika maisha yetu. Alama. Fungua kitabu cha Waefeso 1 fungu la 13 hadi 14. Waefeso 1 fungu la 13 hadi 14.
Neno la Mungu linasema, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Naomba tusikilizane hapo vizuri kabisa. Katika huyo mmekwisha kulisikia neno la nini?
La kweli.
Hebu stop hapo kidogo. Nilikuwa natamani muandike zaidi ili twende haraka haraka kidogo. Alafu atusomee huyu bwana. Tumekubaliana hilo? Tumekubaliana eh? Anza sasa.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli.
Mmekwisha kulisikia neno la nini?
La kweli.
Tunaanza muhuri wa Mungu sasa. Ili upate muhuri wa Mungu lazima ulisikie neno la kweli. Haleluya.
Amina.
Endelea.
Habari njema za wokovu wenu.
Habari njema za wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Alafu baada ya hapo unamwamini yeye Yesu Kristo.
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Kinachofuata ni kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Haleluya.
Amen.
Ehe. Anayetutia muhuri hapa ni nani jamani? Endelea kidogo, endelea kidogo. Watu wataelewa vizuri. Ehe. Umefika fungu la ngapi?
14.
14. Haya. Nenda angalia Waefeso 4:30.
Waefeso 4:30. Biblia inasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu,
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Ehe.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi.
Ambaye kwa yeye jamani mlifanywa kitu gani? Mlitiwa kitu gani? Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anatumika, ndiye muhuri. Ndiye kwa mfano hapa sasa hivi ningekuwa na muhuri ambao nauweka namna hii. Ningekuwa nina muhuri sasa hivi hapa. Ili tuweze kuweka muhuri, lazima tuwe na vitu viwili. Tuwe na kile kibao, lakini tuwe na kidau. Sawa sawa? Kwa hiyo kama una kile kibao cha kushikia na huna kidau, huwezi kuweka muhuri. Naongea na watu wana binadamu. Na kama una kidau na huna kile kibao, huwezi kuweka muhuri. Anasema huyo Roho Mtakatifu msimhuzunishe, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri. Kwa yeye mlitiwa muhuri. Sasa kwenye Agano la Kale walikuwa na utaratibu ambao walikuwa wanaweka mihuri ili kutambua vitu vyao. Na sikiliza vizuri hapo. Kwenye nasoma kitabu kinaitwa SDA Bible Commentary volume ya 4 ukurasa wa 1161. Sikiliza vizuri maneno haya. Nitasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitatafsiri. Tuko tayari kusikiliza? Ninaanza kusoma. Just as soon as the people of God are sealed in their foreheads, it is not any seal or mark that can be seen, but a settling into the truth, both intellectually and spiritually, so they cannot be moved. Just as soon as God's people are sealed and prepared for the shaking, it will come. Indeed, it has begun already. Kwa Kiswahili, mara tu watu wa Mungu wanapotiwa muhuri katika vipaji vya nyuso zao, si muhuri au alama yoyote inayoweza kuonekana. Aha. Tuko sawa sawa? Sio muhuri au alama inayoweza kufanya nini? Kuonekana, bali ni kutulia katika ukweli kiakili na kiroho. Hivyo hawawezi kuguswa au kutikiswa. Tuko sawa sawa? Mara tu watu wa Mungu watakapokuwa wametiwa muhuri na kutayarishwa kwa ajili ya kutikiswa, watakapokuwa wametiwa muhuri na kutayarishwa kwa ajili ya kutikiswa, jambo hili litakuja. Kwa kweli tayari limeanza.
Mnakumbuka niliwaambia tayari malaika anafanya hiyo kazi, eh? Na hapa amesema huo muhuri wa watu wa Mungu hata wenyewe sio wa kuonekana. Kwa nini? Kwa macho hautaonekana, ila ni kule kujikita katika ukweli ambao hautaweza kutikiswa. Mnakumbuka tangu mwanzo wakati nimeanza masomo haya nimekuwa nikazia sana kujisomea Biblia. Nikawaambia itunzeni vizuri. Muhuri wa Mungu unapatikana kwa kulisoma neno, kwa kuijua kweli, kwa kujikita katika kweli. Na sio hapo tu, nitaongeza kwa kina zaidi ili baada ya hapa ukitoka leo umuombe Mungu yule malaika akupitie akuweke muhuri wake. Kitabu cha Torati sura ya 6 fungu la 7 na la 8. Tuthibitishe kibibilia ya kwamba je, muhuri ni kweli wa Mungu ambao unaingia katika akili ya mtu na katika roho yake? Ndivyo anavyosema Torati 6 fungu la 7 na la 8.
Biblia inasema, Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii,
Ndio. Uwafundishe watoto wako kwa bidii, ndio,
na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
na kunena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo, Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Aha, yafunge yawe dalili juu ya mkono Ehe.
wako. Nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako.
Yatakuwa kama utepe katikati ya macho. Angalia, niangalie. Watiwe mihuri katika vipaji vya nini? Nyuso zao. Sikiliza vizuri. Huko tunakoenda na ndio tuliko sasa hivi, labda niseme hapa tulipo na kuendelea. Kama hujui kweli ya Mungu utapotoshwa na manabii wa uongo. Anasema neno la Mungu, ukiangalia kwenye Torati anachokitaja hapo ni amri za Mungu. Anasema wafundishe watoto wako, na anasema kila unapotembea uziseme. Wayahudi wakadhani kwamba anaongelea kuzikariri, kumbe anaongelea kuziishi. Nisikie, kanisa lolote, nimesemaje? Linalokuambia kwamba amri za Mungu zimepitwa na wakati, linakuandaa kuwekwa alama ya mnyama. Maana huku tumeambiwa yaweke yawe kama utepe. Ukiangalia Biblia ya Kiingereza, angalia kwa muda wako tafsiri ya Kiingereza, neno utepe ambayo anatumia hapo, yaweke kama alama katika uso. Wewe nenda kaangalie tu kwenye kanisa lako, na mimi nimekuambia ninachokisema hapa kichuje kwenye maandiko. Nenda kaliangalie kanisa lako, je, linakubali amri 10 za Mungu au linakubali 9? Au kuna nyingine ukigusa unaambia hii ilikuwa ya zamani, haina haja na sisi. Na niliwaandaa ndugu zangu wa Sabato mlioko hapa, mimi ni mzaliwa wa humu ndani. Ndio sababu nikisema haya najihami mapema, maana kuna vitu nikivisema mnaweza kusema huyu itakuwa ni mamluki katumwa. Sijatumwa na mtu, nimezaliwa humu humu. Na nyie mnisikilize. Sabato pekee haikupeleki mbinguni. Kuwa na Sabato bila Yesu ni sawa na kuwa na muhuri chuma bila kidau. Na wako wa Sabato wengi wanashika Sabato lakini hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukiwatajia wokovu wanakuambia sisi hatuokoki hapa duniani. Na hata hivi ninavyoongea wanataka kunitoa roho. Wakati Biblia iko wazi kabisa inakuambia ili amuaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Na Biblia inakuambia amuaminie yeye amevuka mautini, ameingia wapi? Uzimani. Unakataaje kwamba hujaokolewa wewe? Tukuhubiri injili upya. Namba 2, kuwa na Sabato bila Roho Mtakatifu, wewe ni Myahudi tu. Kwa ukiitwa Myahudi usilalamike. Na moja ya ishara ya kwamba huna Roho Mtakatifu ni mwenendo wako. Iko wazi, usianze kutishia watu. Na wengine waliaminishwa ya kwamba wakishika Sabato wanakwenda mbinguni. Ni makosa. Tunaingia mbinguni kwa sababu ya Yesu Kristo.
Wayahudi waliinua Sabato kuliko mwenye Sabato. Ndio siku moja akaja akajitetea, akasema mwana wa Adamu ndiye boss. Haleluya. Haleluya. Si mnakumbuka mwanzoni hapa tumeanza na kuomba ujazo wa Roho Mtakatifu? Na walio wengi wana Sabato, wengi sana. Hata nikiwatazama wengi mna Sabato, lakini ukiwatazama ni wakavu. Maana hakuna Roho Mtakatifu. Na kanisa limejua hilo. Ndio maana muda wote siku 10 za maombi, wale mnaochunguza vizuri, miaka karibia 3 mfululizo, kanisa limekazia maombi ya ujazo wa Roho. Ni kwa sababu kuna mahali hao viongozi wa kanisa hili wameshtuka. Wakasema hapa tunao waumini ambao wana sheria lakini hawana neema. Ndio sababu moja ya dalili kubwa sana, nimewageuzia kibao kwa dakika chache. Moja ya dalili kubwa sana, waangalie wakimfuta mwenzao ushirika wanavyomzomea. Hata waendi kumtembelea. Na ukionekana unaongea naye watu wanasema wako sawa na huyo. Na mimi habari ninayo hapa ni hii. Yesu alichangamana na wadhambi, hakuchangamana na watakatifu. Namba 2, kanisa sio sehemu ya watakatifu, ni sehemu ya wagonjwa waliokuja hospitali. Mungu atusaidie sana. Muhuri wa Mungu bila Roho Mtakatifu huna chochote. Amri za Mungu bila Roho wa Mungu utakuwa mshika sheria. Mungu atusaidie sana. Ngoja tuendelee kidogo, kuna kitu natamani uweze kukipata hapa kabla sijafunga. Nashukuru Mungu ametuongezea taa, zege hailali. Sikiliza. Alama ya mnyama ni kukubali ibada na taratibu zilizotengenezwa na wanadamu kinyume na zile zilizotengenezwa na Mungu. Ikiwa muhuri wa Mungu ambao upo katika amri 10 za Mungu ambao zinashikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu, mojawapo itaonekana kwa kumtii Mungu, vivyo hivyo alama ya mnyama itaonekana kwa kutii mamlaka ya huyu mpinga Kristo. Na utaitii namna gani? Sikiliza. Ikiwa katika kanisa lako au dhehebu lako kuna imani mnayoishikilia ambayo haina msingi katika Biblia, lakini ina msingi katika mapokeo ya makanisa mengine au kanisa maarufu lolote la Kikristo na sio Biblia, umeanza kujiandaa kupokea alama. Mpaka hivi tunavyoongea hakuna ambaye amepokea alama ya mnyama, la. Ila siku dini na serikali vitakapoungana na kutoa amri ya watu kuabudu siku moja ya ibada kwa mujibu wa sheria, watakaotii hiyo amri watakuwa wamepokea alama ya mnyama. Watakaoikataa ni wale tu wenye muhuri wa Mungu. Haleluya. Sikia maneno haya. Je, unaweza kuwa na muhuri wa Mungu na usiwe na Sabato? Namaanisha hivi, ni kweli kabisa kwamba katika amri 10 za Mungu mojawapo ni Sabato inayopingwa na wengi sana. Lakini swali, je, kuna watu ambao hawashiki Sabato lakini bado wana muhuri wa Mungu? Jibu ni ndio. Na hii itakutikisa, ila kaa mkao mzuri usikilize. Na nukuu, kitabu kinaitwa Evangelism, ukurasa wa 66 paragrafu ya 3, mwandishi Ellen White. Au Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 9, ukurasa wa 109 mpaka 111, utaangalia kwa kina. Ninasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitafasiri. God's work is to be carried forward with power. We need the baptism of the Holy Spirit. We need to understand that God will add to the ranks of his people men of ability and influence who are to act their part in warning the world. Not all in the world are lawlessness and sinful. God has many thousands who have not bowed the knee to Baal.
There are God fearing men and women in the fallen churches. If this were not so, we would not be given the message to bear. Babylon the Great is fallen, is fallen. Come out of her, my people. Men of the host in the heart are gasping for breath of life from heaven. They will recognize the gospel when it is brought to them in the beauty and simplicity with which it is presented in the God's word. Kwa Kiswahili, kazi ya Mungu inapaswa kuendelezwa kwa nguvu. Tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji kuelewa kwamba Mungu ataongeza kwenye safu za watu wake watu wenye uwezo na mvuto ambao wanapaswa kutenda sehemu yao katika kuonya ulimwengu. Sio wote ulimwenguni ni waasi na wenye dhambi. Mungu ana maelfu mengi ambao hawajapiga goti kwa Baali. Kuna wanaume na wanawake wanaomcha Mungu katika makanisa yaliyoanguka ya Babeli. Mnakumbuka hiyo kitu eh? Makanisa yaliyoanguka ya Babeli. Huko pia kuna watu wa nani? Wa Mungu wako huko. Anasema kuna wanaume na wanawake wanaomcha Mungu katika makanisa yaliyoanguka. Ikiwa sivyo, tusingepewa ujumbe huu wa kubeba. Umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu. Tokeni kwake enyi watu wangu. Wengi wa wanyofu mioyoni mwao wanapumua kwa pumzi ya uhai kutoka mbinguni. Wataitambua Injili itakapotolewa kwao katika uzuri na urahisi ambao umeonyeshwa katika neno la Mungu. Haleluya. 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 Sikia, kwa sababu muda umeenda, niongee kwa haraka sasa. Mungu anasema kwenye kitabu cha Ezekieli sura 20, utaandika, anasema nami naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na nani. Zama hizo sabato ilikuwa ni ishara ya kutofautisha Israeli na mataifa mengine. Hiyo ndio ilikuwa ishara ya pekee. Sabato haikukusudiwa iwe siku ya mateso. Sabato ilikusudiwa iwe siku ya kumbukumbu ya uumbaji. Haleluya. Sabato ilikusudiwa iwe siku inayotutangazia ya kwamba tumeokolewa kwa neema. Yaani Yesu alitenda matendo mema kwa niaba yetu ili sisi tupumzike katika neema. Ndiyo maana ya sabato halisi. Ndipo utakuja kuelewa sabato ni zaidi ya siku, ni sehemu ya muhuri wa Mungu. Haleluya. Sasa kwa nini kama sabato ni sehemu ya muhuri wa Mungu, unaweza kusema mchungaji, kuna watu katika makanisa yao na madhehebu yao hawashiki sabato, inakuwaje useme kwamba nao wana muhuri wa Mungu? Sikiliza, muhuri wa Mungu unawekwa kwa ujazo wa Roho Mtakatifu, na kule wapo waliojazwa Roho Mtakatifu, wataisikia hii sauti na Bwana atawaita, wataonyesha ishara ya nje kwa kushika sabato. Haleluya. Lakini pia kwenye sabato kuna ambao wanashika sabato na hawana roho wa Mungu, nao hawana muhuri wa Mungu. Wako ndani lakini hawana roho wa Mungu, hawana muhuri wa Mungu. Kuna ambao wako kule nje ambao hawajaishika sabato, Mungu akiwatazama anawajaza Roho Mtakatifu. Kwa nini anawajaza Roho Mtakatifu? Ni watu wake kutoka moyoni. Ellen White anasema saa yaja wataisikia hii Injili. Kwa nini nimesema haya? Nahitaji kukutoa katika sentensi hii, usije ukajidanganya kwamba kwa kushika sabato pekee ndiyo tiketi ya kwenda mbinguni. Tunahitaji Roho Mtakatifu ili tuwekwe muhuri. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kuna ambao wako kule kama tulivyosoma, mpaka Yesu atakaribia kuja hawatajiunga na ninyi. Na nyamaza hapa ili ingie akilini. Hawatajiunga na ninyi. Kwa nini? Ngoja niwaambie hii japo inauma lakini tuimeze. Ellen White anasema watakapoingia watafanywa kuwa wadhambi kutokana na watu walioko ndani ambao hawajaokoka. Kwa Mungu bado anawashikilia. Ikibakia muda mfupi ili tuingie mbinguni, Bwana atawaachilia kwa wingi, nao wataingia. Lakini cha kusikitisha, wako walioko ndani nao watatoka, ambao hawakuwa tayari kupokea Roho Mtakatifu. Bado ninakazia, narudia hapa tena, Usijidanganye na kushika Sabato ukadhani ndiyo tiketi. Unatakiwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Ni kweli Sabato ni sehemu ya muhuri wa Mungu, ni sehemu ya kweli, tuko sawa sawa, lakini sio kweli yote. Ziko kweli nyingi lazima uzishike ili usitikiswe wakati wa pepeto linalokuja. Naomba usimame. Nataka nihitimishe kwa urahisi namna hii. Nguvu ya mpinga Kristo ambaye ataonekana katika hekalu la Mungu. Mpinga Kristo hatatokea katika upagani. Mnanisikiliza vizuri eh? Atatokea katika Ukristo. Na hii ni kwa sababu Biblia ndivyo imesema. Anasema yeye mwenyewe ataketi katika hekalu la nani? La Mungu, akijiita mwenyewe kama yeye ni nani? Ni Mungu. Atatokea katika Ukristo, lakini atasimamisha ibada inayopingana na ibada ya Mungu. Nami nawatangazia hili kwa jina la Bwana. Mgogoro wa mwisho sio Sabato dhidi ya Jumapili, ni mgogoro wa Mungu yupi aabudiwe, na kila Mungu ana siku yake ya ibada. Kwa hiyo lazima utoke nje ya siku uone katika picha kubwa ya ibada. Na majaribio yameanza tangu sasa. Mpinga Kristo ataungana na serikali, tutalazimishwa kufuata taratibu za kwake, na mabaraza ya Ukristo yataungwa pamoja. Kutakuwa na baraza la Wakristo wote, litakuwa linatathmini ni kitu gani kihubiriwe kwenye mimbari, litakuwa linatathmini usajili wa makanisa. Ukihitaji usajiliwe kanisa lako, itakubidi uende kwenye baraza la Wakristo wote kwa pamoja, nayo ndiyo inaitwa ile sanamu ya yule mnyama, ni muungano wa makanisa. Hao ndio wataamua yupi atambuliwe katika Ukristo na yupi asitambuliwe. Na vigezo ambavyo watavitumia kutambua sio Biblia, ni taratibu watakazojiwekea wenyewe. Na kama maisha yako yalikuwa ni kutegemea wachungaji, utakuwa umepokea alama ya mnyama, maana hao ndio watakaoongoza kukupeleka katika umoja wa makanisa ili uwatii wao badala ya kutii Biblia. Mungu atusaidie tuweze kupata ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Alama ya mnyama ni ibada itakayosimamishwa na utawala wa Kikristo ulioungana na serikali kinyume na ibada ya Mungu aliye hai. Na mwisho wa yote yatakuwa makundi mawili tu, watakaoamua kumtii Mungu na amri zake na watakaoamua kumtii mnyama na sanamu yake. Wewe leo omba ujazo wa Roho Mtakatifu ili malaika akuweke muhuri. Haleluya. Utaepuka alama ya mpinga Kristo tu endapo utajikita katika kweli. Ile 666 ambayo inatajwa pale, ambayo ni jina, hesabu ya jina lake, palipo na namba 6 ina maana ni upungufu wa kibinadamu. Palipo na namba 7 ina maana ni ukamilifu wa kimungu. 666 maana yake ni ibada iliyotungwa na wanadamu. Alama ya Mungu ni ibada iliyotengenezwa na Mungu aliye hai. Usisubiri kwamba kuna siku watakuja wakupige chapa hapa. Usisubiri kuna siku watakupiga hapa kwenye mikono. Hapana, watakuaminisha kuamini ibada ya uongo. Ila ukijua kweli umeiepuka ibada ya uongo. Roho Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafi, utupe sauti, sauti ya Baba yetu na Mungu mtakatifu, asante maana tumeisikia sauti yako ikisema nasi. Asante maana wote umetuelekeza. Ambao walikuwa wanapuuza amri zako na kuziona hazifai, umewaonyesha ya kwamba muhuri wako ni kweli yako isiyopunguzwa popote pale. Ni kweli iliyowekwa ndani ya mtu katika fikra, ni kweli iliyowekwa ndani ya mtu katika moyo wake. Na huyu mtu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ataonyesha kweli hii kwa maisha yake, akizaa matunda ya kushika amri zako bila kupuuza hata yoyote. Ninaamini kabisa ya kwamba si kana kwamba wameweza kuzishika zote, lakini bado wanachechemea, ila kwa vile wamedhamiria, unawashika kwa neema yako. Lakini umetufundisha ya kwamba kuwa na sabato bila Roho Mtakatifu ni bure. Leo umetufunulia hii. Waliodhani ya kwamba sabato pekee ndiyo muhuri wakadharau upande mwingine, umewaamsha katika usingizi, ya kwamba kabla ya kufungwa historia ya dunia tunahitaji kuwekwa muhuri na Roho Mtakatifu. Hivyo basi, tukiwa na Roho Mtakatifu tutazishika amri zako, si kwa kiburi, si kwa tiketi ya mbinguni, ila ni matokeo ya uwepo wa Roho Mtakatifu. Tusaidie tuwe na ibada ya kweli na tuache ibada ya miungu mingine. Ninajua wazi kabisa wako watoto wako ambao walikuwa wanajiuliza ni kitu gani hiki. Roho Mtakatifu amewafunulia leo. Wasaidie wakakufuate katika njia yote. Kuna wagonjwa katikati yetu, wapatie uponyaji. Kuna wenye changamoto za kiuchumi, bariki uchumi wao. Kuna ambao wanahangaika katika ndoa zao, leta amani katika hizo ndoa. Asante maana umesikia na utatenda zaidi ya haya. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki. Wale wote ambao wanajiandaa na ubatizo siku ya Sabato, ni waombe wakati watu wengine wakitoka, nyie mje hapa mkono wangu wa kulia kwenye viti vya mbele hapa, ili mkutane na uongozi wa kanisa kwa ajili ya maelekezo. Endapo unatamani kubatizwa, tafadhali njoo hapo ili upewe maelekezo, maana tuna ubatizo mkubwa sana siku ya Sabato. Bwana awabariki.